Ulusala lwa mwanitu Mwantona mwerunyafu kumbombo ijamwambie kwa kila kituo, kwa kila kijiji. Jamani mwe, tumpe nini? Nafasi itakayobaki ni ya kwake. Naomba Mungu tu awasaidie jamani, tuamke vizuri, huyu mtoto tu atuongeze, afage nyumba yake, aitekeleze, hapo ndio achukue wengine. Naombeni jamani, kama Wanyabunyakikosi, naombeni sana, msiume na mtoto wenu. Amefanya tunang'ara kwa ajili yake. Asanteni.
Kwa niaba ya wanawake wote tuliopo hapa, sisi tunashukuru sana kwa ajili ya kituo cha afya kinachojengwa, kwa sababu changamoto yetu ilikuwa ni hiyo kwamba sisi wanawake unaweza ukawa una uchungu ukajifungulia njiani, na ukifika hospitali kama Suma pale faini ni 50,000 ukijifungulia njiani. Sasa mimi furaha yangu mimi naamini hata wanawake wenzangu, mama zangu wamefurahi sana kupata hiki kituo. Mimi na furaha sana, yani nashindwa hata nisemeje. Tunakushukuru sana mbunge wetu, sisi tumefurahi sana kwa ajili ya kituo hiki. Tunaamini kwamba huduma zetu zimesogezwa karibu, hatutajifungulia njiani tena, hatutapata matatizo mengine kupanda mabodaboda mpaka Tukuyu, sisi mpaka wapi, tutajifungulia karibu. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Wananchi wa kata Masebe, hususan kijiji cha Bunyakikosi na watu jirani waliopo mahali hapa, niwashukuru kwa ujio wenu na kumpokea mheshimiwa wetu mbunge ambaye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambaye anaifanya Rungwe ing'ae. Jamani, Rungwe oye! Tumeshuhudia jamani, tumeona kila kijiji safari hii mambo yamekuwa safi, kuna umeme, maji yanazidi kutiririka, bado maziwa tu kwanza kukinga kwenye bomba. Jamani, Rungwe oye! Asante. Kabla sijamkaribisha mheshimiwa mbunge, kwa hiyo niseme tu asanteni wana wa Masebe.
Rungwe oye! Bunyakikosi oye! Masebe oye! Ngali kawapeleka mabaka mubango. Rungwe oye! Masebe oye! Mheshimiwa Diwani oye! Mama Samia oye! Mugonire. Ndaga fijo mugonire mukusiera, ndaga mukolera, ndaga mukurwasia. Nenka mugono ni isire. Hapo. Tunakuja kutembelea miradi, tumeamua kwenda kijiji kwa kijiji. Leo tutakuwepo Wanyakikosi, tutakwenda Masebe, tutakwenda Mbafwa na Kituli. Pale Kituli tunajenga kituo cha afya. Niliwapelekea mifuko mingapi pale, Mheshimiwa Diwani?
150.
150 nishawapelekea pale, kituo kinaendelea kujengwa. Lakini pia nimewaletea milioni 400 bajeti ya pale. Tayari milioni 40 zimeshaingia kwa ajili ya kituo cha afya cha Kituli, si ndio? Bado milioni 360 hizo zimeshaingia kwenye akaunti bado.
Zimeshaingia
Zimeshaingia kwenye akaunti. Pigeni sana Mama Samia makofi. Mbafwa nimewapelekea mifuko mingapi?
200.
200 Mbafwa. Na leo naenda kuwaambia tunawapelekea hata mifuko mingine 80, kituo cha afya lazima kikamilike. Si ndio ndugu zangu? Na rudi nyumbani, si ndio? Mkataa kwao ni mtumwa. Mpilike mabakamu wangu. Kuno kukaja, tuko pamoja. Lakini pia watu wa Bunyakikosi nilivyoenda kwenye kampeni kule mwaka 2020 baririe fiju daraja. Si ndio? Nilipopata milioni 105 nikawapelekea daraja pale. Daraja lijengiko tayari, Abanyakikosi bikusekerera. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Barabara hii serikali iko kwenye mpango, tunafanya utaratibu wa kuijenga kuwa lami muda sio mrefu sana. Wameshatangaza tenda, taratibu zinaendelea. Muda sio mrefu, mwezi wa kwanza wa pili tutasaini mikataba kuanzia Katumba, Mbambo mpaka Tukuyu, zimebaki kilomita 76 tunakwenda kuzikamilisha mpaka tunamaliza kuingia 25, atakwenda kifua mbele kote lami hiyo hapo ni wakamu wangu, endeleeni kuitumia. Sasa tunafanya ziara kijiji kwa kijiji, tupelekese matatizo yenu makamu wangu, si ndio? Tunataka leo tutakuwa hapa, tutatembelea vijiji vinne, kesho tutakuwa Suma, tutatembelea pia vijiji vinne au vitatu, vingapi? Vitatu. Nimeanzia mbali, hii kata ya sita, kesho ya saba, kesho kata ya nane tutakuwa Itagata. Tunataka tusikilize matatizo ya wananchi, wanatuambia kitu gani. Na nkamugwenu ndikugona, lazima tuhakikishe matatizo ambayo yanapata wananchi lazima tuyatimize.
Tuondoe changamoto zote. Sio hatuwezi kuondoa 100%, lakini tuondoe changamoto ambazo ni kubwa kwa wananchi ambazo zinawakabili katika maeneo yao. Ndaga fijo kiala batule, ndaga fijo mtugulire, ndaga fijo kiala batule, tuende kwa pamoja, tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana, Mungu awasaidie sana. Lakini pia kwenye mambo ya umeme, naingia madarakani kata ya Masebe, vijiji vyote nafikiri vijiji kimoja vilikuwa vina umeme, si ndio ndugu zangu? Bunyakikosi kulikuwa mna umeme, huku nani Masebe, Kituri kulikuwa mna umeme, na Mbafo kulikuwa mna umeme. Leo tumeshapeleka umeme kote. Rungwe ina vijiji 99. Vijiji vyote vilishapata umeme kasoro kijiji hiki kimoja. Tulikuwa jana pale Sabura. Na tumewaahidi kwamba Januari umeme lazima umeshakamilika. Mnanielewa? Serikali sasa inakwenda kwenye vitongoji. Vitongoji vyote tuna vitongoji zaidi ya 456. Katika Rungwe hii tuna vitongoji 456. Tunaanza kupambana kuhakikisha vitongoji pia vinapata umeme na wananchi wanapata huduma ya umeme karibu na maeneo yao.
Kusikiliza kero mbalimbali ambazo zinawapata Wanakituri, kwa sababu anachojua kero ni kama njaa. Kero alizisikiliza mwaka 2020 wakati anawaomba kura, na Wanakituri mkamwamini kwa kura nyingi. Niseme ukweli, kama Chama cha Mapinduzi tunaamini Kituri ni ngome ya CCM, lakini wakati tunamleta mtoto wenu Mwantona tuliamini ni mtu sahihi, lakini kwa Wanakituri wakati tunamleta Mwantona ilikuwa tu ni kutekeleza wajibu wa kuomba kura. Hakuwa mbunge huyu, alichangia hapa. Nahisi ni ukweli ninachokisema. Hakuwa mbunge, aliwachangia 500,000 nyie Wanakituri. Hakuchangia kote, alichangia hapa nyumbani, lakini mlichomlipa ni kitu sahihi.